Unaizungumziaje hii issue ya Diamond kutangaza Wasafi Festival baada ya Nandy kutangaza ya kwake?
Kiukweli ni kwamba hii issue ya Diamond kutangaza Wasafi Festival baada ya Nandy kutangaza Nandy Festival, kwanza kabisa naweza kusema kwamba haina ubaya wowote, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka tu ni jambo la kawaida. Umeona? Kwa sababu huu ni mwishoni kabisa mwa mwaka, ndo kipindi ambacho watu sasa hivi wanatulia, watu wanataka burudani. Umeona? Kwa hiyo sio jambo la ajabu kumuona Diamond akitangaza naye pia msimu mpya wa Wasafi Festival kwa mwaka huu hapa 2024. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu nadhani alikuwa ana expect kwamba hiki ndo kipindi cha matamasha kuanza. Kwa hiyo hakukuwa na ubaya, na hata EFM nao pia wanaweza wakaja na wenyewe pia na tamasha lao la muziki mnene, lakini pia vile vile upande wa pili tunaweza tukaona pia Clouds nao pia wakaja na Wasafi Festival. Uwezo kusema kwamba eti hao wamemuiga mtu au labda wana nia mbaya, labda wanafanya figisu kwa ajili ya mtu fulani. Hapana, hiki ndo kipindi cha matamasha. Kwa hiyo tulikuwa tuna expect kabisa kwamba lazima Nandy Festival itakuja, Wasafi itakuja na matamasha mengine pia yatafuata. Kwa hiyo wala hakuna kitu ambacho labda kimetushangaza sana kwenye hii issue, umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kabisa, lakini tuna expect pia matamasha mengine yatokee. Kwa hiyo kuna watu nahisi kabisa kama wabongo tunawafahamu kabisa kwamba huwaga wana hiyo tabia ya kuanza kujadili na kuanza kusema kwamba labda mtu fulani amefanya hivi kwa ajili ya kumzima mwenzie, labda wanaweza wakasema kwamba Diamond ana power kubwa sana, ana nguvu kubwa kwenye industry, kwa hiyo huenda labda amefanya hivi kwa ajili ya kumkandamiza Nandy, lakini wala haiko hivyo, japokuwa Diamond of course ana vyombo, ana taasisi kama vile Wasafi FM na Wasafi TV, anaweza akapromote zaidi tamasha lake likaenda mbali kuliko Nandy, lakini Nandy pia ni mtu ambaye ana fan base kubwa sana na watu wengi sana wanamkubali, na tumeona hata listi ya wasanii ambao Nandy ametangaza pia imenyooka. Kwa hiyo ni kitu ambacho wala hakina matatizo. Japokuwa tunajua kabisa kwamba mitandaoni watu wataanza kuzungumzia hivyo, lakini hapana, ni kwamba kila mtu hii ni business move ambayo Diamond ameifanya, na tunaelewa kabisa kwamba sio tamasha ambalo ni geni, ni tamasha ambalo linakuwepogi kila mwaka. Kwa hiyo wala hakuna cha ajabu, sema tu yameongozana kwa sababu ndo hiki kipindi chake sana sana. Naam.
Sawa. Sasa na kuna jambo ambalo Diamond ameliongea leo, amesema kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani. Unaizungumziaje?
Yeah, hiyo pia ni kitu kizuri. Umeona, wanasema kwamba shoot for the moon, if you miss you will hit a star. Wanasema kwamba ni ukilenga mbalamwezi ukiikosa unaweza ukapata hata nyota. Umeona? Kwa hiyo yeye kusema kwamba atakuja kuwa tajiri namba moja sio kitu cha kubeza, ni jambo la kumuombea, kumsapoti, kuendelea kumtia nguvu, kumpa moyo, ni kitu kizuri. Japokuwa itakuwa ni kama vile kama kweli atafanikisha hilo kama alivyozungumza, atakuwa amevunja rekodi, kwa sababu yeye ndo atakuwa msanii wa kwanza kabisa duniani kuwa tajiri namba moja, kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika listi ya matajiri duniani wengi sana ni watu wa tech, watu wa tech industry, yani watu ambao labda wanajihusisha na mambo ya technology zaidi. Kwa mfano tukiangalia watu ambao wameshawahi kuingia katika listi ya Forbes kuwa kwamba ndo matajiri zaidi duniani ni watu ambao wafanya biashara wa upande wa technicians, yani technology yani. Kwa mfano ukimzungumzia mtu kama Elon Musk, yeye ni mtu ambaye anajihusisha na mambo ya kupeleka vitu kwenye space, yani kupeleka vitu hewani huko kwenye orbit yani. Lakini pia vile vile jamaa anatengeneza magari ya umeme, umeona, kama vile Tesla, vitu kama hivyo ndo vitu ambavyo tunaviona. Hao ndo watu ambao wanakuwa matajiri. Kuna watu ambao wanajihusisha na mambo ya fashion kama Bernard Arnault, huyu ni mshikaji ambaye anajihusisha na mambo ya ni owner wa Louis Vuitton, Versace, Gucci, ndo hizo product zake. Kwa hiyo ni product ambazo zinauzika sana, ndio maana wanakuwa matajiri sana. Lakini pia Jeff Bezos anamiliki Amazon. Kwa hiyo wote hao ni watu fulani hivi ambao watu wanatumia sana technology na nini, lakini hatujawahi kuona mtu ambaye labda ni artist kuja kuwa bilionea namba moja duniani. Lakini Diamond anaweza akafikia hivyo, inawezekana kwa sababu ni mtu ambaye ana potential. Hakuna mtu ambaye alishawahi kufikiria kwamba labda msanii kutoka Tandale anaweza akaja akaenda akakaa meza moja na wasanii wengine wakubwa duniani. Tumeona amefanya kazi na wakina YG, amefanya kazi na wakina Rick Ross, amefanya kazi na wakina Davido, ameshafanya vitu vingi sana ambavyo ni vya ajabu. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba vinaweza vikatokea kwa mtu wa kijana kutoka Tandale Tanzania, umeona? Kwa hiyo hii issue pia anaweza akafanya hivyo kwa sababu sasa hivi anataka kuwa tycoon, umeona? Yani ukisema tycoon anataka kuwa businessman, yani wa hali ya juu, kwa sababu ana vitu vingi ameshaanza kuvifanya, media, record label, kuna ma brand deal, kuna vitu vingi sana anavimanage kwa wakati mmoja. Kwa hiyo huyu ameonyesha kwamba ni mtu ambaye yuko extraordinary, anaweza akafikia pia ndoto hizo za kuja kuwa tajiri namba moja. Umeona bwana? Yeah. So ni issue ambayo inawezekana. Mimi ninavyoona yani kwamba anaweza kweli akawa bilionea namba moja hapa duniani. Japokuwa itachukua muda kwa sababu hakuna bilionea ambaye labda ana umri mdogo. Umeona?
Mabilionea wengi sana wana umri wa miaka 46 na kuendelea. Na tunaweza kusema kabisa kwamba wengi ni wazee. Umeona? Kwa hiyo wampe muda, kwa sababu watu wataanza kusema kwamba mbona hujawa bilionea? Mbona hujawa bilionea wakati bado ndo kwanza kijana na miaka 33. Mpeni muda, akifikisha miaka 40 huko wengi sana wanakuaga mabilionea wakishafikisha miaka 45 na kuendelea. Kwa hiyo naye pia labda akifikia huko atakuwa mbali.
Sawa. Pia hapa jana bwana, kwenye tamasha lao kuna Rich Mavoko alionekana siku ya jana. Je, unazungumzaje? Inawezekana kwamba atarudi Wasafi au inakuwaje?
Ya issue ya Rich kurudi Wasafi, kiukweli hatudhani kama atarudi Wasafi kwa mtazamo wangu. Umeona, lakini kitu ambacho mimi nimenotice ni kwamba Diamond hana kinyongo. Umeona, ameshavuka huko. Umeona bwana, Diamond hana kinyongo. Yani ni msanii ambaye ameshafanya mambo mengi na wala hana wasiwasi ule wa kusema kwamba eti kuna mtu atakuja kunizidi, kuna mtu labda atakuja kufanya hiki. Yani hiyo issue ya kuweka vitu personal, ku take things personal ni issue ambayo Diamond hafanyi. Yani mambo ya kujali vitu, kuweka vitu moyoni ni vitu ambavyo hafanyi, kwa sababu ni msanii ambaye tayari ana mafanikio. Kama ni pesa anazo, bwana, kama ni umaarufu anao. Umeona bwana, fan base anayo ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hana tena sababu ya kuanza tena kuwazibia zibia watu kama the way ambavyo watu wanavyosemaga huko mitandaoni, ni kitu ambacho hakipo. Lakini kumuona Rich Mavoko pale katika uzinduzi au utambulishi wa Wasafi Festival ni kitu kizuri. Umeona, hii inaonyesha kwamba kweli Watanzania wameamua kushikamana, kuhakikisha kwamba mziki, game ya mziki wa Bongo Flava inaenda mbele. Umeona bwana, kwa hiyo ni jambo zuri, lakini pia hatujajua kama Rich Mavoko alialikwa, sijafuatilia vizuri, nitafuatilia alafu labda nitawarudia tena, lakini nahisi kwamba alikuwepo pale, labda inawezekana akawa amealikwa kwamba atakuwepo katika jukwaa la Wasafi Festival au alikuwepo pale kwa ajili ya kumpa backup pia mdogo wake Chino, kwa sababu Chino pia ni yuko karibu sana na Diamond. Kwa hiyo Rich Mavoko tunaweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine ni brother wa ile timu ya Chino, Wana Man Gang. Kwa hiyo Wana Man Gang wanapokuwepo, Rich Mavoko pia anakuwepo, na ndio maana labda huenda tukawa tumemwona pale, lakini haina ubaya kwa sababu tumeona Diamond yuko vizuri mpaka na Lukamba. Unajua Lukamba kwamba aliondoka pale na nini, lakini still bado wakikutana wana have fun pamoja. Watu waliona kwamba Diamond amegombana na Ommy Dimpoz. Lakini tumeona sasa hivi wamekuwa marafiki. Yaani hivyo ndio inavyotakiwa na hivyo ndio vitu ambavyo sisi tunataka kuviona katika industry kwamba vijana wanashikana, wanafanya mambo, mambo yanaenda mbele, na Diamond anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana moyo safi. Hopefully by the way, tunatarajia kuona siku moja Diamond akiwa yuko close kama hivi au akawa amesort kabisa matatizo na Harmonize pia. Itakuwa poa sana nadhani. Na hata kama wakifanya collab hivi na Harmonize au Alikiba, na hisi itakuwa ni kitu kizuri sana kwa jinsi ambavyo mimi ninavyoona hii issue inavyozidi kwenda kadri ya siku zinavyozidi kuelekea, kwa sababu mtu kama Diamond anaonekana kabisa kwamba hana tatizo lolote na msanii yoyote hapa Tanzania, na anajitahidi kuwa karibu na wasanii wote. Yeah.
Safi kabisa. Je, Jux kudate na Mnigeria inachangia kutangaza Bongo Flava kama Diamond alivyosema?
Oh yeah, hiyo Diamond bwana ni mtu wa fitna za mziki, yani sio fitna hizo za kujiana roho na nini, ila yani zile mbwembwe, matriki yale maujanja ujanja supply ya kwenye mziki, huyu jamaa anayajua. Ni vitu ambavyo amevifanya kwa muda mrefu. Sasa hivi tunazungumzia kama miaka 13 mchizi yuko kwenye game na anafanya vizuri tokea alivyoingia mwaka 2009. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba kitu ambacho alichokiona ameona kabisa kweli kinaleta manufaa kwa Watanzania kwa ujumla, yani kwenye Bongo Flava, kwa sababu sasa hivi sio uongo. Umeona? Yaani sio uongo kwamba sasa hivi Diamond alichokisema kuhusu Jux ni kwamba kweli Jux sasa hivi ukiangalia media nyingi sana za Nigeria zina cover kuhusiana na issue ya Jux kumdate yule binti anaitwa Prissy nadhani. Umeona? Yaani media nyingi za Nigeria wanazungumzia couple ya Jux na Prissy. Umeona? Ni kitu ambacho kina trend sio Tanzania tu mpaka Nigeria. Kwa hiyo hii inapelekea kwamba watu wakianza kumfuatilia Jux unakuta pia wanaanza kufuatilia, maana watu wengi sana wanataka kumjua kwamba huyu ni mvulana gani ana update na huyu binti. Umeona, kwa sababu yule Prissy inaonekana kwamba ni celebrity kule Nigeria. Kwa hiyo watu wanataka kujua kwamba okay, Prissy ana date na mvulana gani kutoka Tanzania, anaitwa nani, anafanya nini? Umeona? Au anaimba, wanaanza kufuatilia nyimbo. Maana hapo mpaka hapo tayari kuna watu walikuwa hawana mpango na Bongo Flava huko Nigeria, lakini wameshaanza kufuatilia Bongo Flava kutokana na kwamba wamemwona Prissy ana date na msanii wa Bongo Flava. Umeona? Kwa hiyo hiyo inasaidia, ni muziki unaenda hivyo, ni kiulaini kabisa kwamba unashangaa tu kwamba watu wa Nigeria wanaanza kumfuatilia Jux, wakimfuatilia Jux mwisho wa siku wanampa support. Wakimpa support it means kwamba tunajua wenzetu walivyo kwenye upande wa Huwa mziki wao wanavyoupush kwenda nje. Kwa hiyo kama wakianza kumpush Jux pia kama shemeji, ndo Bongo Flava inazidi kwenda nje kiulaini. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kama vile ni tundu au tobo kwa wasanii wengine huku Tanzania, na wenyewe nao pia wanapata opportunity ya kupeleka kazi zao kimataifa zaidi. Kwa hiyo alichokizungumza Diamond alikuwa yuko sahihi kabisa kwamba ni kweli Jux anatuwakilisha, Jux anaipromote Bongo Flava kwa staili hiyo, kwa sababu Diamond naye pia kama unakumbuka, naye pia alikuwa anatumia dating na hawa wadada kwa ajili ya kupromote kazi zake. Kwa hiyo kudate kwa Jux na huyu dada wa Kinigeria pia vile vile kuna promote kazi za Jux na pia vile vile zina promote Bongo Flava kwa ujumla. Kwa hiyo hii industry inaenda kiulaini, yani kwa jinsi hivyo, yani hizo ndo fitna sasa za kwenye game ya Bongo Flava, yani, ya mziki kwa ujumla, umeona?
Sawa. Sasa jana katika shughuli ya Diamond, ONESMO alionekana akizuia watu wasirekodi. Je, ni kwa nini alifanya vile?
Oh yeah, bwana, ile issue bwana, kilichotokea pale ni kwamba katika kurekodi, of course ile ilikuwa ni siku, nilikuwa jana usiku, na kilichotokea pale ni kwamba Diamond alikuwa ametoka baada tu ya kumaliza kutangaza kwamba tarehe, mkoa wa kwanza kabisa na listi ya wasanii ambao watakuwepo katika tamasha la Wasafi Festival. Ni kwamba baada ya pale kulikuwa kuna party ilikuwa inaendelea, lakini pia tukashuhudia kuona kwamba Diamond bwana, baada ya party ile kuisha sasa, Diamond alikuwa anatoka pale kwa ajili ya kurudi nyumbani yani. Umeona, alikuwa anasindikizwa pale na mabouncer wake na nini, lakini kuna baadhi ya vitu waga hawatakagi virekodiwe. Umeona, kwa sababu tukio lilikuwa lishaisha, content zishachukuliwa, kwa hiyo walikuwa hawajapenda sana ile kurekodi ukiwa anaondoka. Umeona? Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba bouncer alizuia tu kwamba bwana, hebu acheni kurekodi. Umeona? Na hii sio mara ya kwanza, ni kama mara ya pili au ya tatu kwa ajili pia ya kulinda brand, kwa sababu ukimtazama pia pale Diamond alikuwa anaonekana tayari ameisha, unajua party ishaisha, watu washapiga vyombo, umeelewa? Kwa hiyo kutokana na ile kupiga vyombo na nini ndio ikapelekea kwamba lazima mabouncer kulinda brand, kwa sababu msanii kama ameshapiga vyombo ina maana kwamba anaweza akafanya kitu chochote muda wowote, alafu ikawa kama vile ni image mbaya kwa jamii au kwa mashabiki kwa ujumla, au tukawapa watu nafasi ya kuzungumza na kutoa dosari kwa wasanii wao. Umeona? Kwa hiyo pia ni sababu ambayo imefanya ONESMO bwana azuie pale kwamba bwana acheni kurekodi, show ishaisha, kila mtu hebu aseto. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Na hii ni kama mara ya pili. Nakumbuka kipindi ambacho Tanasha anamtoa mtoto wake nje 40 Madale kule, pia vile vile tulizuiwaga kurekodi. Nakumbuka tulizuiwaga kurekodi, Diamond alikuwa shughuli kwa bado haijaanza. Diamond alitoka tu nje ghafla akawa anaelekeza watu bwana, magari yakija yapakiwe hapa na nini, Madale kule kwa mama yake. Watu tukawa tumeshanyanyua kamera kwa ajili ya kurekodi, lakini pia tukazuiwa na mabouncer kwamba sasa hivi hamruhusiwi kurekodi mpaka baadaye kidogo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida yani kwa ajili ya kulinda brand, unaelewa? Kwa hiyo pale bwana mwenetu alikuwa anayumba, lazima ONESMO aje alinde brand ya bosi wake, ndio maana akatuambia bwana shusha kamera. Umeona, yani nilikuwa na mdogo wangu mmoja hivi tulikuwa tunarekodi ile tukio, kwa hiyo tukaambiwa tushushe kamera. Sababu ni hiyo kwamba Diamond kidogo alikuwa ameshapatisha isha na nini, lakini sasa alikuwa ameshapiga vitu na nini, kwa hiyo sasa kwenye kuyumba miyumbo ya hapa na pale, kwa hiyo lazima wazuie. Kwa hiyo iko hatujaichukulia negative, ni poa kabisa. Ya, hicho ndo kitu ambacho kilichotokea. Kwa hiyo kama watu wameona video wakawa wanajiuliza kwamba bwana imekuwaje na nini, ni vitu kama hivyo kwamba kuprotect brand ya msanii, bwana kwa vile alikuwa ameshagonga vitu vya hapa na pale na nini, wakaona kwamba sio kitu cha busara sana, vitu vikaanza kuruka hewani mwanetu akiwa anayumba, ndio maana akasema kwamba shusha kamera. Ya, hicho ndo kilichotokea.